Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wal nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hatukukupeleka ewe Muhammad ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu, na alichokuja nacho, alichopelekwa kwa hicho kwa walimwengu ili kutimizwa na kutekelezwa rehma hiyo, amekitaja tena aliposema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa ili nitimize tabia nzuri. Kwa rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo katuletea Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa rehma hiyo ni kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ni kuyafanya yale yanayoridhiwa na kuyawacha yasiyoridhiwa. Haiwezi kutimia hali ya kwamba mtu ana tabia nzuri kama itakuwa hajaacha kwanza yale ambayo watu hawayaridhii na yale ambayo Mola wake hayaridhii. Na tukiangalia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiyafuatilia hatua kwa hatua, ibara kwa ibara, tunakuta kwamba mja ana matangamano ya namna mbili. Kuna matangamano kati yake na waja wa Mwenyezi Mungu na kuna matangamano kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Jumla tatu hizi, maamrisho haya matatu aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utayakuta hayatoki katika muashara wa mja na Mola wake na muashara wa mja na waja wenzake. Pale aliposema ittaqillaha haithu ma kunta, huu ni muashara wa mja na Mola wake. Mja atakiwa aamiliane na Mola wake kwa takwa. Na aliposema atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, baya lifuatishie jema, jema lifute baya. Baya hilo linaweza likawa amelifanya katika jani ya muamala wake na Mola wake, au amelifanya katika janibu ya muamala wake na waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa lolote lile atakalokuwa amelifanya baya, basi atakiwa alifuatishie jema, hili jema lifute lile baya. Na anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, Hapa moja kwa moja ameelekeza watu watangamane na waja wa Mwenyezi Mungu kwa matangamano mazuri. Tena si Waislamu tu au waumini tu, si anaowajua tu, bali ni watu. Kasema khaliqin nasa, tangamana na watu wakiwa Waislamu, wakiwa si Waislamu, wakiwa anawajua hawajui, wakiwa wema, wakiwa waovu. Hata mtu akiwa muovu pia atakiwa utangamane naye kwa matangamano mazuri. Kwako lisitokee la kumdhulumu yeye, na huenda matangamano yako mazuri unayomfanyia yakawa ni sababu ya yeye kurudi nyuma kwa ubaya anaokufanyia, akaona kwamba kumbe hakuna haja ya kuishi vibaya na mtu ambaye anaishi na wewe vizuri. Kwa haya mafunzo haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yanafundisha tabia nzuri, ndiyo hasa rehma ya Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo, yani rehma Mwenyezi Mungu aliyomleta nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo kama mja atayatekeleza, waja wa Mwenyezi Mungu wote wakayatekeleza, maisha yatakuwa mazuri sana. Kila mtu atajikuta ana amani katika nafsi yake, ana amani kwa sababu hakuna aliyemfanyia ubaya ambaye anatarajia ubaya kutoka kwake. Atakuwa ana amani kwa sababu hatarajii kufanyiwa ubaya na mtu mwingine, kwa kuwa ishakuwa ni utamaduni, watu wanaishi kwa tabia zilizo nzuri, watu wanaishi kwa matangamano yaliyo mazuri. Hii ndio rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, huwezi kuwa mwema kama utakuwa huna muda wa kuitafakari nafsi yako, kama itakuwa huna muda wa kuihesabu nafsi yako na yale iyatendayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mwerevu ni yule ambaye ameihesabu nafsi yake na akatenda amali kwa ajili ya hali iliyo baada ya kufa, akajiandaa kwa ajili ya mauti, huyo ndiye mwerevu. Wala ajiz, na mwenye kushindwa, man atba nafsahu hawaha, ni yule mwenye kuifuatishia nafsi yake mapenzi yake, vile itakavyo nafsi yake, ipendavyo nafsi yake, basi ndivyo afanyavyo. Kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawaha, je, umemjua yule ambaye ameifanya nafsi yake, ameyafanya mapenzi ya nafsi yake kuwa ndiye Mola wake. Kwa sasa hawa nafsi, kuifuatishia, kuyafuata mapenzi ya nafsi yako, vile nafsi yako inavyokuelekeza ndivyo ufanyavyo, basi wewe yale mapenzi ya nafsi umeyafanya kama Mungu. Na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuita ajiz, wal ajizu man atba nafsahu hawaha, mwenye kushindwa mwenye kuifuatishia nafsi yake mapenzi yake, watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yanayotumaiwa kupatwa yaliyo mazuri. Ye anatumai kwamba kwa Mwenyezi Mungu atakwenda kupata neema, atakwenda kupata salama, lakini kumbe salama haipatikani kwa kutamani. Laisa al-amru bitamanni, jambo halikuwa ni kwa kutamani, lakini jambo ni kwa kujipinda na kuzitenda amali zinazomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami sura wala mali. Inna Allaha la yanzuru ila amwalikum la yanzuru ila Suwarikum wa amwalikum walakin yandhuru fi qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu na mali zenu, kwamba wewe una sura nzuri ya kupendeza, una mwili kipande kizuri, mwili wako safi, umeumbwa vizuri, una mali, unamiliki nini na nini, lakini anatazama moyo wako uko namna gani, umeutakasha na tabia zilizo mbaya kwa kiwango gani. Manake moyo utakashwe na tabia mbaya ili matendo yawe mazuri. Moyo ukiwa mbaya, matendo yatakuwa mabaya. Ndio maana akasema walaki yandhuru fi qulubikum wa a'malikum, anatazama nyoyo zenu na yale matendo yenu yanayotokana na nyoyo zenu zilivyo. Kwa ndugu zangu, tushikeni tabia nzuri, ndio Uislamu. Na mtu atakiwa yeye mwenyewe ajijue, ajikague. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za mwenzio, hebu tazama kwanza, kumbuka aibu zako wewe mwenyewe kwamba kwanza jitizame wewe mwenyewe kwanza, je, uko sawa? Huna aibu yoyote? Na ile aibu yako ikitajwa utakuwa wewe wafurahi, waridhia? Wallahi, lau kama ingelikuwa tunaishi na hadithi hii, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika, lau twaishi na hii hadithi watu wasingesengenyana, bali pia watu hata wasingelichukiana, kwa sababu jambo si kutaja tu zile aibu, hata vile kuichukulia pia aibu ya mwenzako. Mwenzako akikukosea kule kumchukulia, jitazame wewe, huna makosa? Hakuna mtu unayemkosea. Mtu akikukwaza, kama wewe ukitaka usimsamehe kwa sababu kakukwaza, je, tazama na wewe huna uliyemkwaza? Na kama Mwenyezi Mungu amekujalia, basi wanadamu wote hakuna hata mmoja uliyemfanya sivyo. Je, hata Mola wako naye pia vile vile humfanyi sivyo? Watangamana naye vizuri, yale aliyokuamrisha yote wayatekeleza, na aliyokukataza. Hebu jitafakari kwanza hapo. Ukipata majibu basi hebu fikiria kwamba wewe ambaye huwezi kumsamehe mwenzio pale alipokukosea, uko tayari Mwenyezi Mungu asikusamehe makosa yako siku ya Kiyama? Yuko ambaye yuko tayari? Na ikiwa Mwenyezi Mungu kamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi, ewe Muhammad, chukua kusamehe, amrisha wema. Wewe ambaye huna kusamehe wamuiga nani? Maamrisho aliopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatuhusu na sisi, labda yale ambayo imesimama dalili kuwa ni katika khususiyati, na ipo fa'fu wasfahu, sameheni. Pia kuna ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi nyinyi Mwenyezi Mungu kuwasameheni. Manake nini? Manake ni kwamba ukifanyiwa makosa na mtu kama humsamehi, na Mwenyezi Mungu naye hakusamehi. Je, yuko tayari mtu asisamehewe na Mwenyezi Mungu? Idha aradta ya kwako ambayo si hii lakini nyingine, nayo pia vile vile ya kwanza. Ndio maana watu, mtu bora kabisa ni yule ambaye ana tabia ya kusamehe. Mtu bora kabisa ni yule ambaye ana tabia ya kuwavumilia wengine. Mtu bora kabisa ni yule ambaye wale watu wenye mambo ya ovyo ovyo wale, ana tabia ya kuwasamehe. Huyo ndiye mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke katika tabia hizo, kwa sababu huyu tuliyemkusanyikia hapa ndiyo tabia alizokuwa nazo. Hakuna alokuwa akisamehe kama yeye. Hakuna aliyekutana na vitimbi vikubwa vikubwa Lakini pamoja na vitimbi vyote akaweza kusamehe kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asingelikuwa msamehevu Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini isingetufikia sisi. Hata hao wenyewe sahaba zake pia wasingeliweza kuyakamata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sio usamehevu, kama sio ulaini wa tabia. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao wewe Muhammad. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, wewe Muhammad ungelikuwa na maneno mabaya, wewe ungelikuwa msusuavu wa moyo, mwenye moyo mgumu, usiye na moyo mlaini, basi wangelitawanyika kutoka kando kando yako hawa, hakuna hata mmoja ambaye angekusogelea. Sasa kama sahaba wasingelimsogelea Mtume, kama watu wasingeliamini, maanake wasingelimsogelea kwa sababu wasingeamini. Je, leo kungelikuwa na Uislamu? Usingelikuwepo. Kwa hiyo kwa kuwa Uislamu umetufikia kwa sababu ya ulaini wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa tabia zake, usamehevu wake, na sisi nasi atakiwa tuige. Ndio watakaokuja baada yetu Uislamu utawafikia, ndio hata wasiokuwa Waislamu wataweza kutusogelea, wataweza kuingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yale yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.